16, 15 utaona Abrahamu alitoa dhabihu ya mbuzi na kondoo na njiwa. Kwa hiyo hawa wanaruhusiwa kutolewa dhabihu. Ukisoma katika Luka utaona wakati Mariamu na Yosefu wanakwenda hekaluni wakiwa na sadaka ya hua na njiwa. Kwa hiyo ninyi toeni maisha yenu dhabihu katika kumtumikia Mungu. Kweli siku hizi kama alivyosema askofu mstaafu, kuna kaneema neema kwenye uaskofu. Ndio maana vikumbo viko vingi. Lakini niwaombe ninyi mjitoe dhabihu kama Yesu Kristo alivyojitoa. Dhabihu, njiwa anafanyiwa dhabihu. Dhabihu ni kuteketezwa. Mkubali kuteketezwa. Usifike mahali wa mimi ni askofu, mnasema nini washirika? Hapana, wewe ni dhabihu ya Bwana. Nifupishe la mwisho. Wakati Yesu anabatizwa pale mto Yordan, Biblia inasema alipokuwa anapanda kutoka majini, Yohana akamuona, akaona Roho wa Bwana anashuka kama nini? Kama njiwa. Roho wa Bwana anashuka kwa Yesu kama njiwa. Ilikuwa ni ishara ya kwamba Kristo Yesu atakuwa anafanya kazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Atakuwa anafanya kazi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Kristo Yesu alimuhitaji Roho Mtakatifu. Na ninyi watumishi wenzangu pamoja na mimi, muhitaji sana Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekosti huwa njiwa alishuka, Roho Mtakatifu alishuka, uamsho ukatokea. Na ninyi watumishi wenzangu, tunapowaleta hapa na kuwasimika, hayo yawe ni maelekezo au mausia kwa nafasi nilionayo. Mungu wa mbinguni atubariki.
Miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya uaskofu wa jimbo kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wa kabila, rangi au jinsi. Nitafanya kazi hii kwa heshima na utukufu wa Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Mama Askofu Muna, uko tayari kutumika na mumeo?
Ndiyo, niko tayari.
Utakuwa mwaminifu na kumsaidia mumeo katika utumishi aliyoitiwa?
Ndiyo, niko tayari.
Na kama uko tayari useme Mungu unisaidie.
Mungu unisaidie.
Amen. Naomba haleluya.
Baba Mungu Mwenyezi, mwenye kuwaita watu katika utumishi na huduma, tunaweka mikono yetu juu ya Mchungaji Muna kwa ajili ya utumishi wa kuongoza jimbo la Arusha kama askofu wa jimbo. Tunaomba ya kwamba Bwana utambariki, utamsaidia kusaidia kusimamia kazi yako katika jimbo la Arusha na kuiendeleza kazi yako katika jimbo lile, na kupitia yeye utampa maono na msaada wako katika kuinua kazi yako Bwana. Mbariki pamoja na mke wake na watoto wao, uwalinde na mabaya yote. Mkono wako upate kuwa pamoja nao daima, ukiwatumia kama vyombo katika mikono yako kwa utukufu wako. Tunaomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana, naomba usimame. Mimi Mchungaji Steven Mulenga nikiwa askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, nataka nikupe Biblia na katiba kama vifaa vyako vya kazi na iwe ishara katika utumishi huu. Patia Biblia hii kama ishara ya kazi na utumishi huu, katiba hii ya FPCT kama ishara ya kazi, na mwongozo huu na miongozo mingine ambayo mtaipata. Mungu wa mbingu awabarikini.
Mimi Mchungaji Meshack Tamba napokea wajibu huu wa kuwa askofu wa jimbo la Dodoma. Naahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu Kwamba nitafanya kazi hii kwa uaminifu wote na kwa neno lake. Nitakuwa mwaminifu kwa katiba, miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya uaskofu wa jimbo kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wa kabila, rangi au jinsi. Nitafanya kazi hii kwa heshima na utukufu wa Mungu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Mama Askofu wa jimbo la Dodoma, utakuwa tayari kutumika na mume wako?
Ndiyo, niko tayari.
Utakuwa tayari kumsaidia na kushikamana naye katika kazi hii ya wito wake?
Ndiyo, niko tayari.
Sema kama ndio uko tayari, sema Mungu wa mbingu anisaidie.
Mungu wa mbingu na anisaidie.
Amen.
Huu utampa maono zaidi na zaidi kuinua kanisa lako Bwana. Pake mafuta na mpe neno lako kutoka kwako. Tuomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
David Nzumbi, karibia huku.
Mimi Mchungaji Steven Mulenga, askofu mkuu wa FPCT Tanzania, nimekusimika leo wewe askofu wa jimbo la Dodoma, leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na hii ndio ishara ya kusimikwa kwako na kukabidhi Biblia, katiba ya FPCT kama vifaa vya kazi katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba upokee. Bwana awabariki sana. Amen. Barikiwa sana.
Miungo ufuate, Bigaga ufuate, Umela mfuate namna hiyo.
Mimi Mchungaji David Nzumbi napokea wajibu huu wa kuwa askofu wa jimbo la Geita. Naahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu kwamba nitafanya kazi hii kwa uaminifu wote na kwa neno lake. Nitakuwa mwaminifu kwa katiba, miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya uaskofu wa jimbo kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wa kabila, rangi au jinsi. Nitafanya kazi hii kwa heshima na utukufu wa Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Mama askofu wa jimbo la Geita, uko tayari kushirikiana na mume wako katika mwito huu?
Ndiyo, niko tayari.
Utakuwa tayari kumsaidia katika majukumu ya kazi ambayo Bwana amemuitia?
Ndiyo, niko tayari.
Kama ndivyo, useme Mungu wa mbingu unisaidie.
Mungu wa mbingu unisaidie.
Amen.
Yesu, tunaweka mikono yetu juu ya Askofu Nzumbi kumweka rasmi katika utumishi huu wa kukutumikia wewe kama kiongozi wa jimbo la Geita, ya kwamba Bwana utampaka mafuta kutoka mbinguni, utamtumia kama chombo mikononi mwako, kumpa maono ya kuinua kazi yako katika jimbo lile. Bariki yeye pamoja na mke wake na watoto wao, ukiwalinda na mabaya yote, na kwamba neema yako isiwapungukie, uwatumie kama vyombo katika mikono yako. Tuomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.